Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya kuzishuhudia hashtag za sumu kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya Alikiba kwenye posti mbalimbali anazoweka, hatimaye leo amekuja na nusu ya majibu ya nini maana ya hashtag ya sumu kwenye posti zake. Alikiba mchana leo ameposti video clip ambayo wako yeye Kiba, Director Kenny, Gabo Zigamba, mwigizaji Gabo pamoja na Marioo. Ile collab ambayo Alikiba alituambia kwamba ametengeneza smash hit, nadhani video itakuwa imekamilika na sasa hivi ni swala la muda tu, muda si mrefu tunaenda kula chuma. Lakini kubwa ni the way haka ka clip kanavyoonekana, maneno anayozungumza na nini, mafumbo ni mengi sana katika short clip hii ambayo Alikiba ameshare mchana huu kupitia ukurasa wake. Nataka nikupe kwanza nafasi ya kuifuatilia hii clip ambayo ina almost dakika 1, usikie kile ambacho Alikiba wanazungumza na Gabo Zigamba kama kinamna fulani, kama wanamlaumu hivi kwa mambo fulani alofanya ambayo sio mazuri. Sasa sijui wana maana gani. Sikiliza kwanza hii story fupi ambayo inazungumzwa hapa ya Director Kenny, Alikiba, Gabo Zigamba pamoja na Marioo. Naomba baada ya kusikiliza tutaendelea kujuzana mengi hapo mbele. Sikiliza hii hapa.
Kwa unajisikiaje baada ya kufanya vitu vyote hivi?
Mwisho siku ndio vishatokea. Na mwisho ubaya aibu.
Maana mke wa mtu baba sio rahisi, inahitaji roho nyingine.
Anajua. Lakini sasa ni
Imagine kama mtoto ndio ipo na bwana wake pale nyumba.
sema muda mwingine poa tu.
Kijana vipi? Mimi nilikukataza, lakini wewe ukomi tu. Kwa nini?
Ishatokea bro, manake
Bwana vipi rafiki yangu? Mpaka tunashindwa kuelewana. Juzi umeniambia jioni. Nimekufuata jana unaniambia jioni, nimekwambia jioni lakini sijakwambia siku gani. Kwa hiyo ile nyumba anachukua nyenyewe, si ndio?
Baba, vipi tena? Deni nini?
Sawa unaniweza lakini una vya watu. Ila unauniwezi. Sikiwa kama pipo sio bwana, wewe unamtetea.
Tasomana, mimi namtetea.
Bilida.
Tasomana.
Sikia, unasikia guys.
Wote ambao umewaona kwenye video hii, Gabo Zigamba, Alikiba, Marioo, Director Kenny, watatu tayari wameposti clip kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Instagram Alikiba kaposti, Marioo kaposti, Kenny kaposti. Bado sijaona Gabo ndio ambaye bado hajaposti. Nadhani itakuwa labda hajaamka. Unajua usiku wa kuamkia leo ndo alikuwa anasherehekea miaka 5 ya ndoa yake. Kwa hiyo inawezekana na uchovu mwingi sana ambao alitoka nao pale The Superdome Masaki usiku wa kuamkia leo. Lakini kwa wale ambao wameposti, nataka nikujuze kwamba caption ya Alikiba na caption ya Marioo kinamna moja hivi au kinamna fulani ni kama zimeendana hivi, zinafanana. Alikiba alipoposti clip video kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika tukiwa kama people tutasomana, alafu akamaliza na hashtag ya sumu, hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo alivyoandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Muda mfupi baada ya Alikiba kuposti, Totobadi Marioo na yeye akaposti bwana. Sasa Marioo na yeye alivyoposti hakupishana sana, maneno yake na Alikiba kwenye caption yanaendana. Yeye Marioo amesema tukiwa kama people kitauma, alafu akaweka alama za mshangao. Nadhani kuna point point kama nne hivi mwisho wa msemo huu. Mimi naomba ni ucomplete tu. Alitaka kuandika tukiwa kama people kitaumana. Alikiba ameandika tukiwa kama people tutasomana. Yeye Marioo amesema tukiwa kama people kitaumana, alafu akaweka hashtag sumu, akawatag Bad Nation record label yake. Hiyo ni caption ya Marioo na King Kiba katika hii clip. Lakini pia tukitazama kwenye upande wa director sasa ambaye amehusika humo, Director Kenny, yeye pia ameiposti hii video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kenny ameandika namna hii: usimtamani mke wa jirani yako, wala mjakazi wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Hivyo ndivyo alivyoandika Kenny. Anasema hapa, Ninashukuru kushiriki maono yangu na official Alikiba, Marioo, Gabo Zigamba kwenye filamu hii fupi ya kimuziki inayokuja mwezi huu. Kamaliza hapa na DK Limited ikiwa kama kampuni yake ya Director Kenny Limited. Maana halisi ya usitamani mke wa jirani yako ipo katika mradi huu Sumu. Hivyo ndivyo alivyoandika Kenny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kenny anasema usimtamani mke wa jirani yako, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Ninashukuru kushirikiana au kushiriki maono yangu na Alikiba, Marioo, Gabo Zigamba kwenye filamu hii fupi ya kimuziki inayokuja mwezi huu. Alafu akaitagi kampuni yake ya Director Kenny Limited na amesema maana halisi ya usimtamani mke wa jirani yako ipo katika mradi huu #Sumu. Kwa hiyo nadhani hapa Director Kenny sasa ndiye anatufungua akili katika kutuelekeza hii sumu ina maana gani. Hii sumu bwana, kutokana na hii caption ya Director Kenny, anachomaanisha mimi ninachoelewa, Director Kenny anatueleza kwamba katika hii ngoma ya Sumu kuna story ambayo Alikiba na Marioo wanaizungumzia humu, wanaiongelea, ikiwa ni story ya mshikaji ambaye alikuwa anamtamani mke wa jirani yake au mke wa mwenzie, mke wa jirani yake, wa ndugu yake, maana tunaambiwa jirani ni ndugu. Kwa hiyo Director Kenny anatuambia kwamba katika hii ngoma ya Sumu ya Alikiba na Marioo kuna story ya mshikaji ambaye alikuwa anamtamani mke wa jirani, wakati alishakatazwa mara kibao, anaambiwa kwamba usimtamani mke wa jirani yako, wala kijakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, uruhusiwi kumtamani kabisa, si vyema zaidi, si vizuri. Kenny amekuwa ni producer ambaye ana creativity, amekuwa director ambaye ana creativity kubwa katika masuala mazima ya videos. Tumekuwa tukishuhudia hizi video clip ambazo anakuwa akizitengeneza na wasanii mbalimbali. Kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita nyuma, Harmonize pindi anaachia video ya single alianza pia na short video clip kama hii ambayo alionekana pia kupiga story na Harmonize kuhusiana na masuala ya maisha na nini, kabla hata hiyo video yake official Harmonize ilikuwa bado haijatoka. Nadhani ilikuwa bado haijatoka, akapost hiyo clip and then ndo akaja akaitoa video yake, na hicho ndicho walichokifanya pia Alikiba na Marioo katika hii creativity ya Kenny. Wameamua kwanza kumpa tag Kenny kufanya kile ambacho Kenny anakitaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa caption ya Kenny anasema kwamba hili wazo la kutengeneza hichi kitu na yeye maono yake pia ametumika humu ndani. Kwa hiyo wamekaa pamoja na yeye akaweza kutoa wazo lake ili kuifanya hii Sumu iweze kuwa ngoma kubwa sana. Nadhani umeona kile kilichotendeka, umesikiliza maongezi ya Kiba, Gabo Zigamba, Director Kenny pamoja na Marioo. Story inaeleza Director Kenny na Gabo ndo wanaanza kuzungumza mazungumzo yao, and then Alikiba anakuja, lakini Marioo ndo anakuja kulaumu zaidi, huku Marioo akimtuhumu Alikiba kwamba na yeye yuko pamoja na Gabo, kitu ambacho Alikiba yeye amekataa, amesema mimi siko naye. Alikiba naye akaamua kuondoka. Sasa sijui alikuwa anaenda wapi. Kwa kuwa naona baada ya kuondoka kusimama Alikiba baada ya kusimama kwanza kuondoka na Marioo, Gabo alianza kuwafuata. Nadhani hii video itakuwa ni video ambayo ina mafundisho ya kimaisha zaidi kutokana na kile ambacho Kenny amezungumza. Mimi nafuata yale maneno ya Kenny katika nafuata yale maneno ya Kenny ambayo ameandika kwenye caption yake. Ukitazama vizuri utaona kwamba katika hichi ambacho kinaenda kufanyika katika hii video ya Kiba na Marioo, kwanza kuanzia kwenye audio inaonekana ni ngoma ambayo haiko sana kimaswala ya masuala mapenzi kawaida kama ngoma tulizozoea. Inaonekana ni ngoma fulani hivi ambayo itakuwa inaelimisha jamii kuhusu maisha na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Kubwa, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kuwa unapokea news mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kila taarifa ambayo unastahili kuijua, basi sisi hatucheleweshi, tunahakikisha kwamba unakuwa kwanza kupokea video zetu ili ujue yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. So DK Director Kenny, hii ni video ya kwanza anashuti na Alikiba kama sikosei. Sijui kama Alikiba ana video nyingine ambayo ameshuti na Director Kenny, ila Director Kenny ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi na Marioo, na video nyingi za Director Kenny na Marioo ni kali. Subscribe kisha una Comment, lakini pia usisahau kushare video hii na wana wengi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,